Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Guys, yani hii video inauma sana. Yani najisikia machungu, mimi mwenyewe najisikia machungu sana. Mama yake Niffer leo alikuwa anategemea katika mahakama ya Kisutu kuwa mwanawe ataletwa pale ataachiwa, lakini kilichotokea pale ikabidi Niffer arudishwe tena gerezani. Mama yake ameshindwa kujizuia mpaka mama wa watu amezimia. Yani imekuwa pale pote mahakamani kumetanda kilio, kila mtu analia upande wake wa ndugu jamaa na marafiki, kila mtu analia. Yani Mama Samia, nakuomba mama yetu, fanya juu na chini, huyu mtoto mwachie. Yani hata kama kafanya kosa gani, iwe ni kweli iwe si kweli, lakini hebu muone huruma. Angalia mama yake anavyopata shida. Yani mama wa watu kula hali kukesha, yani masaa yote ni kilio. Uliona leo kilichotokea. Nadhani rais wetu hii video itakukuta au utaona video yoyote ambaye inahusia Niffer. Niffer mama yake yupo kwenye kipindi kigumu sana. Rais wetu tunakuomba, wewe ndiye amiri jeshi mkuu na amri yako hakuna mtu wote anaweza kaipinga. Please Mama Samia, tunakuomba, tumekushika kwenye magoti. Mama wa watu muonee huruma, hana hali, ni mwanamke mwenzio. Katika wewe unavyopenda watoto wako, naye pia anapenda mtoto wake. Ni kweli sisi tunalewa vingine na watoto wanafanya vingine, ni tofauti. Mzazi wako hana habari unachokifanya. Inawezekana wewe sasa hivi unachokifanya babako hajui, mamako hajui, lakini ndivyo inavyokuaga. Vijana wote wamejaa kwenye miji, wazazi wapo vijijini, so kuna ule utofauti. Yani rais, tunakuomba sana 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 sana, umuonee huruma mama yake Niffer. Yani mama wa watu anapata shida kweli kweli, na leo kilichotokea sio jambo la kuongea na mdomo peke yake. Yani mama yake Niffer ameangusha kilio kikubwa sana sana sana. Guys, na waombeni hii video muishare, na mkiona video yoyote ambao ya Niffer, mama yake anapata shida kweli. Mama yake anapata shida. Leo pale mahakamani video zake watu walikuwa wanashindwa kuziangalia. Kwenye ile live watu walikuwa wanashindwa kuangalia mama watu walivyokuwa anavyoangusha kilio. Watu wamezimia, wengi wao wamezimia pale walivyosikia Niffer anarudishwa tena gerezani. Guys, tumuombeni mtoto huyo aachiwe, kwa sababu kila mtu leo anajisikia machungu sana kuhusu Niffer. Na rais wetu, ukiona hii video yangu, ukiona video yote, please mwachie huyu mtoto ili mama yake apumzike, na wengine wote ambao wamefungwa waachiwe, sio tu Niffer peke yake, lakini mama wa Niffer anapata shida sana kwa sababu analia masaa yote akiwa anadai kuwa ni mategemeo yangu yote kwenye maisha yangu, sina chochote isipokuwa ni yeye. Yeye ndo alikuwa ananifanyia kazi, yeye ndo alikuwa ananipa kila kitu. Rais wetu tunakuomba, tunakuomba rais, na kwa heshima zote huyu mtoto mwachie. Guys, nawashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye account yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.